Klabu ya Simba imekamilisha usajili wa Yakubu Suleiman Ali, ambapo imeelezwa kwamba Simba amekamilisha usajili wa kipa namba moja wa JKT Tanzania Yakubu Suleiman ambaye ana umri wa miaka 25, pamoja na JKT kuwa wagumu, ila Mo amepita naye shwa, jambo limeisha. Yakubu Suleiman atajiunga na Simba baada ya Chani, ambapo mpaka sasa mchezaji huyo ndio golikipa namba moja wa timu ya taifa ya Tanzania ambayo inashiriki michuano ya Chani kwa wachezaji wanaocheza ndani ambayo inafanyika hapa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Lakini imeelezwa kwamba baada ya Simba Sport Club kuwa na matamanio ya muda mrefu, basi wameweza kumsajili mchezaji huyo kuwa ni mbadala ya magolikipa ambao takriban wawili wametoka, ambapo anaweza kuwa mbadala wa Aishi Salum Manula, lakini pia Ali Salim, ambapo Ali Salim inaelezwa kwamba ameweza kuchukuliwa na Namungo FC kutoka huko Lindi, na hivyo kumfanya mchezaji huyo aweze kuwa chaguo namba moja kabisa la kocha Fadlu kuweza kuziba pengo hiyo, ikiwa ni tetesi za muda mrefu ambazo zilikuwa zinadai kwamba Simba wanamhitaji golikipa huyo, lakini ilikuwa inasemana masharti ya kazi anayofanya huko JKT basi anakuwa ni magumu mchezaji kutoka kwenye taasisi kama hiyo na kwenda kucheza ambako nje ya taasisi ambazo haziendani. Hivyo wengi wakidai kwamba kwa uwezo alionao Mo Dewji basi ameweza kufanikiwa dili hilo la mchezaji huyo kuweza kukamilika na mpaka akaweza kusogea kunako mitaa ya Msimbazi. Hivi mchezaji huyo ameweza kusajiliwa na kinachosubiriwa hapa ni kwamba mchezaji huyo atajiunga na timu ya Simba Sport Club ambayo ipo Misri kwa sasa kwa ajili ya pre-season baada ya michuano ya Chani kuweza kuisha. Hivi ikiwa nategemea kwamba pamoja na Taifa Stars kuweza kuingia hatua ya robo finali, huku yeye akiwa ndo golikipa ambaye ana clean sheet zote kwenye hatua ya makundi ambayo imeweza kutamatika, basi anategemea kujiunga na timu ya taifa ya Simba baada ya michuano ya Chani kuweza kuisha. Hivyo tutamuona akiwa kama mchezaji namba na golikipa, hivyo atasaidiana na golikipa Musa Kamara ambaye amefanya vizuri zaidi na magolikipa wengine ambao wapo hapo. Kwa hiyo kunako klabu ya Simba basi kutakuwa na magolikipa ambao ni noma, akiwemo Yakubu Suleiman pamoja na Musa Kamara ambaye yeye ameweza kutumikia klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa.